Naam, tupo na afisa wa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo. Nianze kwa kukukaribisha ama wewe ndo utukaribishe sisi waandishi wenzako hapa Tanga?
Ya, kwa sababu mimi ndio mwenyeji wenu, basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana Tanga hapa, Tanga raha.
Ndio. Tunaondoka leo ama ndo tumefika bado?
Siku hizi Tanga wanasema kwamba waja leo lakini walala.
Walala. Hatuondoki.
Atuondoke.
Mpaka hivi sasa siku hii ya leo ya Jumatano tukitarajia mchezo wa kwanza, nusu fainali ya kwanza ya Ngao ya Jamii. So far so good, maandalizi yako vipi kwa upande wenu?
Ya, maandalizi yanakwenda vizuri kwa sababu leo kama ambavyo umetoka kusema hapo kwamba leo Ngao ya Jamii 2023 inaanza rasmi kwa mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Fountain Gate ambao watacheza kwenye uwanja wa Mkwakwani. Lakini kuelekea kwenye michezo hiyo tumetoa taarifa rasmi ya kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa na ambao wanaweza wakatumika katika Ngao ya Jamii 2023 hapa Tanga. Na kwa upande wa wachezaji wa kigeni wao wana taratibu ambazo lazima uzikamilishe ili mchezaji aweze kutumika. Kuna kumsajili mchezaji na kupewa leseni na TFF. Lakini TFF haiwezi kukupatia leseni ya mchezaji wako wa kigeni kama pia haujakamilisha taratibu za nchi kwa maana ya vibali vya kisheria ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo taarifa ya kwanza ambayo tuliitoa ilikuwa ni Azam FC ambao walikuwa wamewasilisha vibali vya wachezaji 10 wa kigeni, lakini mpaka ninavyozungumza na wewe sasa hivi wameongeza tena mchezaji mmoja. Kwa hiyo wamefikisha wachezaji 11 wa kigeni ambao manake wamekamilika kwamba licha ya kusajiliwa na TFF kutengeneza leseni, lakini maana yake ni kwamba vibali vile vya kisheria, vibali vya serikali navyo vimepatikana vyote. Kwa hiyo wanao wachezaji 11 mpaka sasa. Taarifa ya awali ilibaki Young Africans, Simba Sports Club pamoja na Singida. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe, Young Africans tayari wamewasilisha nyaraka za wachezaji wao 12 wa kigeni kuwa zimekamilika kwa maana ya hivyo vibali ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri. Kwa upande mwingine Simba Sports Club pamoja na Singida, naamini kwamba watafanya kwa wakati, kwa sababu yule ambaye hajakamilisha vibali maana yake ni kwamba hawezi kucheza katika Ngao ya Jamii 2023. Inawezekana kwa sababu mchezo wao ni kesho, wanaona wanayo nafasi pengine ya kuendelea kukamilisha hivyo vitu, lakini sisi kwetu tunasema kwamba wakati wote, maanake ni kwamba wakileta leo pia tutatolea taarifa kwamba tayari hivyo vibali vyao vimewasili pamoja na mambo mengine.
Pengine kwa upande wa mashabiki pamoja na wadau wa soka wangependa kufahamu, tumeona taarifa kuhusiana na klabu ambazo zimewasilisha wachezaji wao ambao wamepata vibali vya kutumikia hapa nchini vimeshaanza kukamilika. Labda prosesi hizi huwa inachukua muda gani? Maana Yanga tunaona ni kama masaa 4 nyuma, lakini sasa hivi unatuambia tayari mchakato wameshaanza kuufanya.
Kuna swala la mchakato wa kupata kibali, lakini unapofanya mchakato maanake ni kwamba kinachofuata ni kulipia hicho kibali. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia sana kwamba inachukua siku ngapi, kwa sababu sio jukumu letu sisi kama TFF, ni jukumu la serikali. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri mimi nikisemea serikali, wao wanajua process zao ni nini na inachukua siku ngapi.
Swali langu la mwisho ni kwamba wadau wa soka na mashabiki wamekuwa wakijiuliza swala hili swali ni kwa mara ya kwanza kuona Ngao ya Jamii ikihusisha kuanzia ngazi ya nusu fainali kabla ya fainali yenyewe. TFF wapi hasa mlilenga katika mashindano haya kuhakikisha mnazikutanisha top 4 teams ambazo zimefanya vizuri msimu uliopita kabla ya fainali? Maana hapo awali washazoea kuona ni mchezo mmoja tu kabla pazia ya NBC kufunguliwa rasmi.
Kwanza wanatakiwa wafahamu kwamba Ngao ya Jamii ni swala la kikanuni. Kwa hiyo kanuni huwa inazungumza kwamba Ngao ya Jamii inachezwaje. Kanuni imeeleza wazi kwamba Ngao ya Jamii kwa sasa timu 4 zitashiriki, na imekwenda mbali zaidi kwamba ni timu zipi ambazo zitashiriki. Kwenye kanuni imeelezea bingwa wa kombe la shirikisho, si ndio? Kwa maana ya Azam Sports Federation ni mmoja kati ambao watawakilisha, si ndio? Lakini kuna bingwa na kuna mshindi wa pili wa ligi kuu ya NBC.
Jumla zinakuwa timu ngapi? Timu tatu, si ndio? Lakini inaenda mbali zaidi pia kwamba kama bingwa wa kombe la shirikisho pia vile vile ni bingwa wa ligi kuu, maanake unaenda mbali zaidi kwenda kuchukua timu ambayo inakwenda nafasi ya nne, kwa sababu unatakiwa kuchukua mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu wa ligi kuu, unajumlisha na
Mshindi wa Azam.
bingwa wa Azam Sports Federation. Lakini kama bingwa pia ndio bingwa wa ligi kuu ya NBC, maanake unakwenda kwenye mshindi wa nne, na ndio maana unaona Singida ameingia kupitia kwenye hiyo nafasi ya nne, kwa sababu Young Africans ndio bingwa wa Azam Sports, lakini ndio bingwa pia wa ligi kuu ya NBC.